Lakini kwa nini Biblia imesema Mungu dhaifu na imemtukana? 22, 32, 24 Mwanzo.
Naam, 30.
Ndio maana mwandishi akasema Mungu dhaifu, kuna mahala aliona 32 24, 32 24, 24 Genesis. Soma hiyo.
Inasema Yakobo.
Inasemaje? Siku moja Yakobo, kuna mtu anaitwa Yakobo, Israeli, baba wa wana 12 wa wana wa Israeli,
Akakaa peke yake,
aliwahi kukaa peke yake.
na mtu mmoja
Akatokea mtu mmoja
akashindana naye mweleka mpaka alfajiri.
Wakawa wanashindana kwa mweleka mpaka alfajiri.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Naye yule mtu alipoona hashindwi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake Yakobo,
akampiga ngwala, akampiga katika uvungu wa paja la Yakobo.
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo.
Alafu uvungu wa paja la Yakobo ukateguka.
Hapo alipokuwa akishindana naye,
Alipokuwa wanashindana Yakobo na huyo mtu, yule mtu akasema,
akasema, niache,
yule mtu akawa anakohoa huko anapata shida, anasema niache, niache, niache bwana niende, Alfajiri nakaribia, watu wataniona.
niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi
Yakobo akasema, akamwambia hapa sikuachi
mpaka sikuachi usiponibariki.
Usikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, Akamuuliza, kwani unaitwa nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutoitwa tena Yakobo,
Akamwambia, jina lako hautaitwa kuanzia leo Yakobo, utaitwa Israeli, kwa sababu
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
na nani kisha Eti Yakobo akampiga kabari Mungu na watu wote kawashinda. Haya yatakuwa maneno ya Mungu haya? Yaani Mungu anapigwa mweleka mpaka anaomba msamaha. Yaani Mungu apige mweleka mpaka aombe msamaha, alafu useme haya ni maneno ya Mungu. Mungu gani huyo? Waislamu, Mungu huyu hatumtaki, wala kitabu hiki hatuna kazi nacho. Tutaendelea kukipinga mpaka kiama kisimame.
Allahu Akbar.